Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2024. Natumai kwamba mzima afya, mimi ni mzima afya, lakini kama na mrako kwanza kujiunga na sisi ni kusibonyeza neno la subscribe kisha bonyeza alama kengele ili kuweza kuwa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati, taarifa zote za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini, nini ambacho kimeweza kumfanya akifanya. Lakini taarifa leo ni kuelekea katika msimu ujao ama ni kuelekea usajili wa dirisha kubwa katika vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League, ambapo kwa sasa ni tetesi mbalimbali zikiwa zikiibuka mitandaoni zikiweza kuhusisha wachezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine, lakini pia na wachezaji wengine kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kuja kucheza soka la hapa nyumbani Tanzania. Lakini kubwa zaidi, hivi majuzi kulikuwepo na sintofahamu mara baada ya mkataba kati ya klabu ya Wekundu Msimbazi ni Simba Sports Club na mchezaji wa zamani kutoka kule Mbeya City. Huyu ni Kibu Denis akijulikana kama mkandaji Rastamani. Lakini taarifa rasmi zimeweza kutoka kuhusiana na sakata lake na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club, ambapo taarifa za ndani na kutoka hivi sasa uongozi utaweza kutangaza taarifa hiyo kuhusiana na Kibu Denis, ambapo taarifa za ndani kabisa zinasema kwamba Kibu Denis tayari ameweza kusaini mkataba wa miaka 2 kuendelea kuitumikia klabu ya Simba ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club kwa ada ya usajili wa milioni 350. Lakini si hivyo tu, lakini pia ameweza kupewa gari lenye thamani ya shilingi milioni 50 na mshahara wa milioni 15. Lakini kwa ujumla ama Kibu Denis kwa ujumla ataweza kuingiza milioni 760 ndani ya miaka 2 kama pesa za usajili na mshahara pamoja na gari aliyopewa, kwa maana ukiweza kujumlisha thamani yote kuanzia ada ya usajili kwa maana milioni 350, lakini na gari aliyopewa aina ama la thamani ya shilingi milioni 50 na mshahara wake ni milioni 15. Hivyo jumla kwa miaka 2 ambao mkataba ambao ameweza kusaini ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club utakuwa ama ataweza kuingiza shilingi milioni 760. Hivyo rasmi zile propaganda tetesi tetesi, watu wakiweza kujiuliza je, Kibu Denis ndio bye bye tena ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club? Basi taarifa njema hizi ni kwamba ameweza kusaini mkataba wa miaka 2 wa kuendelea kusalia Simba Sports Club kwa ada ya usajili milioni 350 na ameweza kupewa gari lenye thamani ni milioni 50 na mshahara wake ni milioni 15 kwa mwezi. Hii ni Mashishi TV, the brand of East Africa. Kama na mara kwanza kujiunga na sisi ni kusina ni kombe, bonyeza neno la subscribe kisha bonyeza alama kengele ili kuanza kupata taarifa zetu kila wakati ndani ya Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, taarifa zote za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya kifanya. Mimi naitwa Official Mutra Msanaji, ni follow kule Instagram pamoja na Facebook, napatikana kwa jina moja la Official Mutra Msanaji. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.